Hizo makelele yako tu, yani wewe makelele tu.
Bwana mzidi kulala jamani.
Fujo fujo, fujo fujo tu. Tatizo nini mama? Sema mama, tatizo nini mama? Lakini huyu bwana.
Wala hamna hata shida.
Sasa nini unalalama mara baba hii, baba baba hii. Tatizo nini bwana?
Wala hamna hata shida.
Kwa manunguniko wewe na kufahamu jala chipusi. Ujala chipusi wewe na kuelewa. Ah, jamani. Huyu bwana huyu mama ushamwacha, shampa talaka walai tena huyu.
Wote nani?
Nitakuacha mama wewe kwa makelele kelele wewe. Kila hapo baba unachelewa kuamka. Nini nini? Wewe wapi wewe mwanamke?
Koni sikwambie.
Niambie kwa busara mama, mimi ninapolala naona maono, malaika wa zamu wanashuka.
Malaika, malaika, malaika walikushukia lini humo ndani humo? Malaika, malaika, malaika.
Mama na mapepo huyu.
Ah, toka wewe.
Walai tena na mapepo huyu.
Toka huko.
Mimi toke mimi.
Ah, wewe bwana uko nje.
Wewe taarifa zako mbaya. Wewe una taarifa mbaya kwa kweli.
Eh.
Kabisa. Kabisa. Kwanza hata hizi vyombo angalia siku moja. Takuja vichome moto kwa fujo fujo zako nazo niletea. Na mara mimi siwezi nikalala kumbe.
Ah ah.
Siwezi nikalala ndani nikavuta nikapata afya nzuri. Eh?
Oh.
Lakini mwanamke huyu.
Uchome vyombo, uchome vyombo, vyombo hivi vyako.
Sasa kelele kelele zako mama ndizo zitasababisha nikufukuze nikutoe baru. Hebu naomba nipe buti mimi niende shamba, maana kelele zako hizo utasababisha mimi nishindwe kuwa na nguvu za kufanya kazi.
Aha.
Lete buti.
Nenda kuletewe.
Mama yangu, nimemoa wapi jamani? Roho yangu mtume. Lete buti tafadhali bwana. Mwanamke asifiwi kula, anasifiwa kazi, anapiga kazi. Kwa hiyo sasa nashangaa unachelewa kulala, unaamka muda mibovu.
Haya, vaa buti zako.
Wewe wapi wewe mwanamke? Tafadhali bwana. Mimi acha niende shamba. Maana unachelewa kulala, kuamka. Mimi sipige kazi. Wewe wapi? Wewe ovyo. Ah, akutoa baru maana nitakupa talaka muda si mrefu.
Naomba uvae uende.
Wacha nipige buti mimi niende kazini bwana.
Nenda, nenda, nenda. Nimalize zangu vyombo.
Hapo nachelewa kulala, nachelewa kuamka. Nisifanye kazi. Wewe mwanamke mbaya. Mwanamke mbaya huyu.
Haina shida, wewe nenda.
Takusaliti baraza. Mboga sina pesa ya.
Leta hela, leta hela.
Choma misusa tafadhali, kachume misusa bwana.
Hata mimi sasa naichumia wapi?
Kwani wanawake wanachakarika na
Ani sijui nimeolewa na mwanaume, sijui nimeolewa na nini? Ukimdai hela ya mboga mwanamke.
yaani unasubutu kunyenyua kinywa unanitukana mimi wako kabisa we bwana.
Nisikutukana kwa nini? Tena kutukana.
Jamani.
Hey.
Huyu wa wapi hawa ndio wandali hawa.
Leta hela.
Wakule Mbeya.
Leta hela msusa hamna. Umeona pale msusa umeota? Umeota pale?
Si unaona mboga mboga zipo
Hamna pale mboga mume wangu jamani. Hey, naomba hela.
hivi hivi humo ndani, humo ndani humo. Aliyeoa ni nani?
Ni wewe.
Sasa kama mimi si wewe ndio mimi naweza nikakuongoza, kachume msusa mama, mimi pesa sikupi. Nenda zangu.
Na mafuta.
Mafuta twakula mchuku mchuku. Wewe ukinenepa sana utakuwa utaugua kansa wewe.
Ah, wewe bwana wewe.
Eh. Tafadhali ulambe hata buku hata 200.
Mimi kwetu sijazoea kula chukuchuku.
Nenda tu nitaoa mwingine. Kama nenda nenda.
Taoa mwingine tafadhali. Huyu mwanamke sasa bwana tafadhali.
Ah,
Ah bwana, wewe kachume mboga mboga za majani tule angalau hata siku moja wiki tatu.
mimi sijazoea kula majani.
We sasa bwana, mimi si nimekuambia kwamba mimi pesa sina. Wala ya kusema nitoe buku nikupe kanunue mboga mimi sina. Kumbe la msingi bwana, we kama utaniacha niache, potelea pote. Mimi naenda zangu kazini kutafuta pesa. Kwani mwanaume anasifiwa kula? Anasifiwa kazi, nachapa kazi ile mwanamke.
Ah, we kwenda we.
Uwe na supu. Mimi naenda zangu tafadhali, hata buku ulambi zangu.
Ah.
Mimi nishakwambia, we kama nataka potezea, potelea pote tafadhali.
Aya, kwenda. Aya, haina shida. We nenda.
We maisha magumu, maisha yamepanda bei.
간직했던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지.
Vipi yule sio rafiki yangu? We rafiki yangu wewe.
Hey.
Tafadhali mwanangu tukutane.
Sawa sawa jamaa.
Tukutane jamani, na jambo moja na wewe.
Ah.
Tena la muhimu sana.
Basi haina shida jamaa.
Kama siku bwana.
Ah, nzima kabisa jamaa.
Bwana anaendelea yule, anaendeleaje yule mama yule?
Ah. Naendelea safi jamaa.
Yule mama kamunyogwe vipi?
Yule sidhani kama jamaa yukoje yule huyu mama. Ah, naye bwana.
Hujatundika nyingine bwana.
Hamna nyingine siwezi jamaa.
Walai tena.
Nitaishi naye vile vile jamaa.
My God, my God.
Ah, usiwaze jamaa.
Sasa bwana wangu, tafadhali rafiki yangu bwana Sijo.
Eh. Eh. Eh, sawa sawa.
Mimi bwana mwenzako nina matatizo unavyoniona hivi nyumbani.
Tena mwenzangu.
Na nilivyotoka hivi bwana, sio kwema kabisa.
Eh.
Unaona?
Rafiki yangu ndio imekuwa hivyo tena.
Yaani nakwambia yule bwana Kiberenge aliyenishauri ni yule mwanamke, yule ni muuaji yule.
Eh. Ah, we yule tena jamaa yule.
Yule mbaba ni muuaji yule.
Jamaa mstaarabu vile vile.
Eh? Ni muuaji yule mwanamke afai yule.
Ah, aisee jamaa.
Sasa na kwanza ulikuwa unaenda wapi huku mwanangu?
Hapa jamaa nilikuwa naelekea huko kwenye msitu huo jamaa.
Pale ambapo masela analimaga tu bangi kidogo.
Nika pale pale jamaa, yani pale.
Utakamatwa mwanangu na ustawi wa jamii.
Hamna sio kukamatwa, wanaokamatwa ni watoto jamaa.
My God.
Ah, aisee na wewe.
Serikali na bangi.
Ah, hamna, hamna jamaa.
Eh? Mimi nakuogopea rafiki yangu.
Ah, hapana jamaa.
Naweza ukaniacha jamaa.
Hawezi.
Okay bwana, tuachane na hayo.
Haina shida jamaa.
Huko shambani utaenda.
Ah, shambani nitaenda.
Nataka nikupe mkutasari.
Eh, sasa.
Eh bwana. Bwana mimi nimeamka asubuhi.
Eh.
Bwana mimi kajinyosha nyosha, kumbe nilipiga kazi. Si unafahamu mimi kazi yangu.
Sana. Sana.
Mimi natia jembe na nalima.
Mm.
Wakati mwingine unakuta nguvu zinanishia.
Mm.
Sasa mimi nikilala kitandani mwanangu.
Mm.
Paka mabwira, hawa ni Wanyika Wanikamanga, wamesema mabwira.
Aisee.
Unakuta mabwira ndipo nguvu zinarudi na lala mpaka saa 11.
Mm.
Sasa bwana, nilivyoamka tu nikajinyosha.
Eh. Eh. Eh.
Ah, yule mwanamke akaniwakia yule.
Tena.
Akaniwakia vibaya.
Mm.
Mara we mwanamke we mwanamume gani?
Mm.
Unalala saa 12 unaamuka na mashuka.
Aisee. Ah, huyo mama huyo bwana huyo. Ah.
Akasema jamani, yamekuwaje kwaje hayo mambo mama?
Eh. Mm.
Kama kweli ni ugali mimi nitatafuta nitakupa.
Eh.
Eh? Au umehongwa? Yule mwanamke kabaka na ponda mara una hata shilingi. Eh?
Ah, bwana huyo mwanamke huyo bwana huyo.
Unaona bwana Sijo.
La, aisee.
Sasa mimi nikasema jamani, nikamuone huyu jamaa angalau anaweza akanipa hata ushauri kwamba je, yule mama ni mwache kwa sababu nitakonda.
Mm. Mm. Ah, aisee. Kwa
Yaani kila siku ankara, kila siku ankara pesa.
yani jamaa, kwa ushauri wangu nitakaokupa mimi, yani mwanamke yule usiachane naye, maana ukiachana naye itakuwa ni balaa jamaa. Sikufichi jamaa, yani shika hilo jamaa, usiliache hilo.
We bwana Sijo,
Eh.
unaweza ukawa muuaji wewe.
Ah, hapana jamaa, siwezi kawa muuaji na wewe.
Eh? Yule nilivyomuoa bwana, sijapata hata raha.
Eh.
Naona wenzake wanatoka, wenzangu wanatoka vitambi.
Mm-mm. Ah.
Eh? Hawana hata matatizo.
Kawaida ya mwanaume jamaa, kila mwenye nyumba jamaa, mnakuaga na matatizo ndani ya nyumba au ndani ya ndoa, mnakuaga na matatizo jamaa.
Ila ushauri mama yangu. Bwana ubarikiwe.
Yaani aisee jamaa, aisee.
Ubarikiwe jamaa. Mimi yule mke wangu yule nitamvumilia.
Eh. Sawa, mvumilie jamaa.
Ila kitaka buku nampa, 2000 nampa.
Ah, sana. Unampa. Mm.
Kwanza hata mimi zamani nilikuwa nikiinua mikono hivi na miburungutu ya pesa na shuka.
Mm. Mm. Sana.
Miburungutu ya pesa.
Ah, jamaa, kwani naona nataka kujiunga Freemason, ninaona nasema maburungutu.
Una
Ya nini wewe jamaa na wewe?
Hapana, zama zangu nilikuwa na bahati.
Zama zako jamaa.
Nilinama tu hivi. Kuinuka nikakuta begi la pesa mrundo. Unaona bwana?
Ah jamaa, kumbe ulikuwa na bahati siku hizo.
Bahati.
Lakini sasa hivi jamaa imekuwaje sasa?
Nashanga mwanangu, sijui nani akanibia. Nilikuwa na nyota ya punda.
La, aise.
Ya ile nyota ya punda ile.
Eti ya punda.
Unaona?
Na wewe jamaa.
Unaona kamanda?
Aise.
Nikisharusha mkono mguu tu hivi, watu wananiraki.
Aise.
Unaona kamanda? Kwa mimi nilikuwa ni hatari comfortable. Waingereza anasema comfortable. Kwa rafiki yangu, mimi sikucheleweshe kazini bwana.
Haina shida jamaa.
Naenda kapige kazi mihangaiko. Mwanaume asifiwi kula, asifiwa kazi.
Anasifiwa kwa sana hilo jamaa.
Na mwanamke kichakaa, mwanaume unakuwa hufai.
Natakiwa mwanaume sana jamaa.
Una matunzo.
Yaani la aise.
Unaona bwana Sijo?
Na unachokizungumza ni kweli jamaa.
Wewe bwana, mimi niseme siku njema bwana.
Yaani aise jamaa, haina shida jamaa.
Nitavumilia na shemeji yako.
Haina shida jamaa.
Nitamlaki tu.
Haina shida.
Okay bwana, safari njema.
Aise, haina shida jamaa.
Msalimie munywege.
Haya.
Okay.
Mke wangu mimi ngoja nifike hapa chini.
Unaenda wapi?
Nafika tu hapa chini karibu kwa jirani yetu hapa.
Oh, pita nje.
Jamani, kwa kama namuona shemeji kama ametulia, kama na mawazo mawazo. Jana ametulia na raha. Ngoja nikamdiskasi nione kwa raha zangu. Odi.
Karibu.
Wewe bwana shemeji nao. Wewe kila hapo ni hivi, kila hapo ni hivi. Wewe mwanamke utakufa na pressure wewe. Tafadhali bwana. Wewe unakaa kaa tu na unatulia. Nipe maneno shemeji yangu.
Ah, uja kuvanga mnyo maisha ni ayo tukomesha kazi.
We Mburundi eh? Maisha yanasumbua.
Maisha yanasumbua.
Shida ni nini bwana shemeji? Au ni yule mtu wako?
Wewe kuyela.
Eh? Eh? Sasa bwana, yule mtu wako yule. Hakuna konda hivi bwana shemeji. Malaya kweli yule mtu. Unaona?
Ala.
Eh? Na wewe tulia babu, jomba. Tulia bwana. Sasa bwana, majuzi majuzi tu. Unafahamu yule Marikia yule mwanamke anaitwa Marikia yule. Ah bwana, kupita tu kwa jamaa yule asajile Mwangama yule. Eh?
Yule mwanamke mwenye mbina sana yule.
Anaitwa Marikia.
Ah.
Yule mme wako akishapata shilingi anampa. Shilingi anampa. Kwa wewe bwana umekaa tu kama boya. Yaani kama boya linalozama kwenye maji tu.
Utunena, wenjituzia.
Eh?
Wenjitulia.
Achana naye mheshimiwa. Eh? Yule akufuata pata ukimwi, na ukimwi ukishapata tu mabega ni hivi. Ni hivi tu. Eh? Yule unakwambia watakuwa mwanamke wewe.
Kwa unanishauri sasa.
Eh? Sasa kama mimi ninavyokushauri, yule ungeachana naye ili mimi bwana nikuoe wewe bwana, mimi utatakata wewe. Eh? Utatakata wewe. Eh, lakini ukiendelea na yule nywele zako zitakuwa kama hivi umesuka makonga makonga, eh? Hata sura wako bwana, yani umefubaa mwanamke yule malaya yule. Eh?
Sasa mbona tuti ningalwalu ukimwi afu mafupa makome ati. Jeni sasa na wangu wa nani?
Mimi bwana niko smart. Yaani siko ovyo ovyo. Eh, kama mnavyoniona msuri umetanuka, maisha yamenikolea bwana, niko vizuri. Yule achana naye bwana. Atakuwa malikia yule bwana, ndiko napeleka hata pesa zako, mnalima, mnatwanga. Mazao nabeba nampa malikia. Eh? Ah, maisha kanshemeji, angalia nilivyokonda jamani.
Peku lola, peku.
Eh? Pe kulisa fasali mimi na kanda mbili. Eh?
Dada.
Mimi na kanda mbili. Eh?
Maisha ya kwa kweli.
Ah, mwanamke wewe. Mjomba.
Ukweni sado 5,000. Ngawa muchibarua kwa kweli wakufua.
Mbona yeye anazipata hela anapeleka kwa malikia?
Alufumia kwini.
Ah, yule mwanamke bwana, mwanaume nikwambie we mwanamke. Mwanaume asifiwi kula. Anachapa kazi ndio nakula. Kwa hiyo naenda kupiga kazi.
Sasa hakuachii hela wewe unapeleka kwa yule malikia kule kama nilivyokuambia wewe bwana. Achana naye yule atakuwa mwanamke.
Naomba basi hata 1,000 hata nikanunulia hata na sukari.
Nilikuwa napita pita dharura tu sijabeba hata 100. Nikapita dharura sana nikaona shemeji yangu mbona nasikitika. Kila wakati ni hivi.
Wewe umesema mwanaume hakosi hela, mwanaume hakosi hela. Sasa wewe unapita pita tu bila hata 100.
Ziko benki kwenye CRDB. CRDB ndiko mimi nishaweka pesa bwana. Wewe unajua CRDB? Mimi ndiko nawekaga pesa sitembee.
Na manyi CRDB maisha alivi.
Ndiyo maana unaona sasa shemeji, mimi ushauri wangu bwana uzingatie. We ni mrembo sana bwana. Japo yule mtu wako hafai, yule muhuni tu.
Ngumulembo kwenelo lini?
Si mtu ni uolewa na mimi. Utaona atakavyo kulaki mwana wewe. Mwanamke yani maridadi.
Aya.
Haya bwana. Au we ni mlokole?
Mimi.
Maana we mlokole kweli bwana. Huyu sio mlokole huyu. Basi kama tulivyoongea bwana, sawa eh?
Aya. Baadaye.
Mimi naomba nikuache nishuke.
Utakuja saa ngapi?
Bwana hapa kwenye mishale ya saa 11 tutakutana mishale sokoni sokoni pale kwenye yani kona kona zile tu, haina kabaya. Mimi nikutakie safari njema, maisha mema.
Aya.
Ila yule achana naye, utabaki mifupa mitupu, utazeeka mapema.
Sawa. Aya. Aya.
Haya bye bwana.
Aya.
Mimi naenda zangu.
Wasalimie.
Haina kabaya. Achana naye yule. Kama siku we bwana.
Nzuri kwa kweli.
Uko vizuri we?
Nipo vizuri kabisa.
Ah, we bwana Chindi we.
Vizuri kabisa.
Dogo na umenenepa. Naona kakitambi kanatoka ikasema huyu kuruta huyu.
Hatuachane na mambo ya samani basi.
Ndio.
Hivi kwa kweli mimi unanikumbuka?
Nakukumbuka wewe.
Unanikumbuka vizuri sana.
Nakukumbuka sana. Wewe si ndio ulikuwa unauza kibanda pale kwa bwana Mwibera pale.
Pale pale.
Wewe ndio wewe bwana. Sema siku bwana.
Nzuri kwa kweli.
Bataidai kalera.
Sasa leo sasa nikija pale nyumbani na kukosa.
Ni
Kila siku yani imepita kama miaka miwili hivi na kukosa pale nyumbani.
jamani.
Sasa vipi deni langu nimalizie?
Pale bwana kwanza uweze ukanipata. Kuna kazi napiga na hivi bwana mdogo. Lile deni lako nalikumbuka. Limepita limechukua siku kama miaka 3 nadhani. You know?
Sasa hiyo miaka 3 hiyo. Kwa nini basa hivi unaniwasia vipi? Kwa hilo deni nimalizie.
Okay, sasa nipe hata siku 2.
Hapana, siku 2 kwa kweli mimi siwezi kukuvumilia. Yaani hapo siwezi kukuvumilia kwa kweli.
Bwana. Unajua mimi bwana, kuna benki moja inanizungua, nishaweka zile pesa kwenye CRDB benki. Unaona? Lakini nikienda unapiga machenga, unipiga machenga. Ndio maana naomba nipe hata siku 2.
Mimi siwezi kukuvumilia. Unajua nimekuvumilia miaka mingapi wewe? Nimekuvumilia miaka 2. Hata watatu.
Wala.
Kwanza leo nilivyokukuta hapa. Hapa uondoke mpaka uniachie hela yangu.
Maana dogo
Niachie hela yangu.
unataka kuleta fujo.
Niachie hela yangu. Mimi sina, mimi sina.
Sikiliza bwana mdogo. Ni kweli unanidai, si ndio bwana? Lakini mimi nimecheza bwana migambo. Nimecheza mgambo mimi.
Sasa kwani mgambo vinahusiana na hiyo hela ninayokudai? Samani, nipe hela. Nipe hela, nipe hela.
We dogo, nitakuchapa. Nitakupika mkongondo.
Nipe hela, nipe hela, nipe hela.
Yaani we dogo, kumbe
Nipe hela. Nipe hela yangu.
Wazaire wana mambo hao.
Nipe hela yangu, nipe hela yangu.
Unanyang'anya.
Nipe hela yangu.
Yaani mimi nakabwa na Wazaire, Wakongo kale kijana kafupi mimi. Kanachezea mimi ndio bwana mlombo wa Kongo. Hodi mama.
Karibu.
Asante bwana. Wewe mama kwa kudeka.
Habari zaidi mama yangu.
Salama.
Ah, mama. Yaani wewe kudeka deka tu mke wangu nimeshajipatia. Sasa mke wangu huko nikotoka huko. Kuna balaa nimelipata kule.
Wacha.
Kuna balaa mke wangu nakwambia. Ila na mimi naeleweka, kuna babu. Yule babu zamani tulikuwa tunamuita vyombo vya polo yule. Unaona mama yangu.
Ah?
Sasa ananidai takribani bwana 300,000. Unaona bwana?
Hizo laki tatu ulipeleka wapi mume wangu wewe?
Unajua tena pita pita mama na nijenga nyumba hii kama ulivyoiona, eh?
Kwani nyumba ni ya 300,000 mume wangu?
Na salamu nikaleta nikapeleka kwako ila nikuoe mlimbwende.
Ulete shilingi 10,000. Ha.
Ni mama mkali. Okay, sasa tuachane naye.
Eh.
Sasa bwana, napita bwana tukakutana ana kwa ana.
Wacha we.
Tulivyokutana kale kajamani kafupi. Unaona?
Wacha we.
Kamenivaa, kakanivaa. Unaona bwana, kakanikaba roba. Akasema hapa naumbuka hapa. Nitaenda kwa mke wangu sina miguu. Sasa nikakumbuka zama za yule babu. Nikasema nini paka dawa fulani. Yaani ananikaba tu natereza kama mlenda. Unaona bwana? Kweli alivyonikaba. Nikafanya vitu vyangu pale.
Ukafanya nini?
Nilitoka kwa mazingira tu ya kimungu Mungu.
Ulitokaje?
Unaona bwana? Ya kimungu Mungu.
Oh.
Yanavyonikaba tu. Nikasema kaniwezi aka, nikakumbuka msemo wa wahenga. Mla chake ateti. Sasa nikasema hapana mama.
Kwa we mchawi. Eh.
Nina mbinu mbinu tu za kimungu Mungu. Yaani ikishafanya mikono tu hivi.
Mbona mimi najua Mungu nahubiri, unasema maneno mazuri mazuri ya Mungu. Sasa we hayo maneno ya Mungu nasema
Mbona kama unasema sema kama umeokoka we mlimbwende?
nani? Hey.
Nakupa habari nikotoka.
Baba utanitibua tena sasa hivi. Umesema nani?
Okay bwana, wewe nakuelewa. Sasa bwana, mke wangu sasa tuachane bwana, naona tumbo mmelegea.
Hapo sawa. Hey.
Mama,
Lele. Hey, mama we, ulikotokea.
we vipi lakini? Wewe nikuuliza tumbo mmelegea, sema mmelegeaje?
Ati ugali. Uliacha ile mboga? Ati ugali.
Mwanamke. Chumba hata misusa. Sikiliza.
Nilikwambia mimi hayo majani ni majani ya ng'ombe, ni majani ya mbuzi baba. Upo.
Sasa ona, wewe unataka kuleta usimba na Yanga.
Hey. Oho.
Mimi nakula mboga za majani kwa sababu ni mwananchi Yanga.
Yaani mimi umenileta hapa shida tu. Yaani wewe na majani kutwa nzima. Yaani kwanza nimekonda. Aona, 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 aona. Ha.
Utanenepa we mwana Marikia.
Mimi sitaki. Nataka nipeleke kwetu saa hizi.
My God.
Hey.
Naomba nielewe bwana.
Mimi sitaki.
Kidogo naona tumboni hali mbaya. Minyoo mami natembea. Tatizo unapoongea unadengua, unadeka. Ama mke wangu jamani. Vipi kauga?
Mke wangu huyu jamani. Uliacha hela ya mboga?
Yamekuwaje hayo mambo?
Hela ya mboga ukuacha, baba ugali hamna.
Utaniwa na njaa we mwanamke.
Nitakuwa.
Utaniwa na njaa jamani. Siku takribani 7 wiki nzima.
Kwani una kwenu?
Mama yangu.
Mama yako.
Ndio maana sijo kanishauri. Yule bwana mke wako hakufai.
Oh, oh. Hey. Nipeleke kwetu kama sikufai, sijaua.
Sasa mimi simekudai kama haki yangu mke wangu kwamba nile chakula mimi nipate.
Kwa ulitaka nitoe hela wapi? Nikaibe?
Nisema chuma misusa.
Nikadange? Misusa ulinikuta nakula misusa kwetu. Ndio kwanza kwetu nilikuwa nakula nyama.
Kwa hiyo nataka nyama tu, nyama tu. Acha utani bwana, nipe chakula nile mwenzako niko hali mbaya.
Amna humu chakula hamna.
Ile hii nimeoa mwanamke au tuko wanaume tu?
Inawezekana mko kwa wanaume tu.
Bwana, nisije kakukabaroba mke wangu, naomba nipe chakula jamani.
Unikabe? Unikabe kabisa.
Basi bwana, haina shida. Mimi leo nitafunga kama lokole anavyofunga.
Haina shida. We funga tu.
Wewe ugali wao achana nao. Sasa hata hivyo siwezi nikala ugali wako chonde chonde ninachokwambia.
Utakuwa umenisaidia kweli jamani.
Wewe kila siku wewe ni wa Simba eh? Kumbe wa Simba.
Inaonekana.
Kwa taarifa yako mimi mwananchi. Mwananchi napenda mboga za majani majani. Majani yani.
Majani atakupikia mama yako, sio mimi.
Unanyanyua kinywa, unasubutu kumutaja mpaka mamangu. Unamjua
Kwa hiyo utafanyaje?
wewe, unaamua hivyo tu wewe mke wangu wewe. Una matatizo, nitakuja nikupiga kibao.
Ah! We, kibao hicho kinatoka. Thubutu kwanza si kibao. Oh, hicho kibao baba.
Nitakupiga.
Kwani acha tanipiga. Hebu jaribu.
Takuwa balai. Kwa nini?
Takuwa balaa zaidi.
We Mungu, kwa nini umenipa huyu?
Unaomba Mungu. He, kweli ya mama leka amekushukia leo. Unaomba Mungu.
Kisha kuwa balaa.
Ah, jamani malaika.
Kisha kuwa balaa. Ndio maana bwana, afu umeshaanza ulevi.
Ah.
Huo ni ulevi huo.
Oh. Mimi nikae zangu.
Basi potea pote bwana.
Eh?
Mimi nitafunga bwana.
Wewe nenda.
Nitafunga bwana.
Kwanza wewe unaniharibia mudi zangu tu hapa. Ah.
Ah, toka bwana, achana na mimi bwana.
Jikwenje.
Twenda bwana.
Ah, kwenda.
Wewe wapi?